Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Moja kwa moja tuingie katika sehemu ya maswali, maana naona maswali yaliyotumwa ni mengi sana. Daktari Robert kutoka Nakuru pamoja na Tom Kimeloi wanauliza gharama ya kufanyia upasuaji.
Sasa gharama inategemea na upasuaji upi. Kuna upasuaji mwingine unachukua kama yale ya urembo, kuna yale yanachukua kama hata nusu milioni. Kuna mengine ambayo ni ya kurekebisha vidonda, kuumia, kuchomeka. Hayo yote ni gharama iko chini kidogo na mara mingi inakuwa covered na NHIF.
Na huyu Tom anauliza inapatikana wapi ama inaweza kufanyika wapi?
Kwa sahii Kenyatta National Hospital iko na unit ya plastic surgery ambapo wanafanya upasuaji mengi sana, na hapo unapata wote wenye ujuzi kutoka Kenyatta na pia chuo kikuu cha University of Nairobi, wote pia wako hapo wanafanyia upasuaji wote hapo.
Na Huyu mwingine alikuwa ameuliza kama mtu akikatwa pua akipata mtoto, huyu mtoto pia atazaliwa akiwa sawa?
Mtoto huwa anazaliwa akiwa sawa kwa sababu pua ulikatwa saa zile umekuwa mkubwa, lakini kama ulizaliwa na pua ambapo kimaumbile haiko sawa ulipozaliwa wewe mwenyewe, kuna uwezekano kidogo, kuna uwezekano kuwa mtoto wako pia atapata hiyo shida kama wewe mwenyewe ulizaliwa na pua ama mdomo ambapo hauko sawa.
Na mwingine hapa ameuliza, je, mtoto ambaye yuko chini ya miezi 2 anaweza kufanyiwa upasuaji?
Miezi 2 inaweza kuwa kidogo, inaweza kuwa yeye ni mchanga kidogo, lakini inategemea pia upasuaji gani unahitajika. Unajua kama ni hii shida ya cleft lip, eh? Cleft lip kawaida huwa tunafanya after 3 months, ama saa zingine wakiwa wadogo inategemea na venye iko na venye mtoto yuko. Inaweza kuwa mtoto wako 2.5 months na afya yake ni mzuri zaidi, amekula vizuri, huyo labda anaweza stahimili haya madawa ya theater, ya kulazwa, lakini mara mingi after 3 months ndio tunaanza huu upasuaji.
Ezekiel kutoka Eldoret anauliza, je, mnarekebisha uvimbe wa keloids?
Keloids ndio tunafanya tena. Wagonjwa ni wengi sana. Kenyatta inafanya hiyo upasuaji kila wiki, kila Wednesday, hiyo ni Jumatano, eh? Kila Jumatano leo wagonjwa ni wengi sana kwa sababu mtu labda aliweka earring, na baada ya kuweka hiyo earring kidonda ikakuwa kubwa zaidi. Wengine wanapata hata kubwa zaidi, hawezi tembea, iko kwa shingo, iko kwa mgongo. Hayo yote unajua mambo kama hayo, hata huwezi vaa nguo. Unavaa nguo, kuna kitu imefura, inakaa kama kinundu huko juu.
Uvimbe.
So yote tunashughulikia.
Mwingine hapa anauliza swali gumu kidogo, anauliza kama mnabadilisha sehemu za siri.
Inategemea ni nini tunabadilisha. Kuna huu upasuaji unaitwa gender reassignment. Gender reassignment inamaanisha labda mtoto alizaliwa maumbile yake ya kindani labda ni ya kike, ako na homoni ya kike, lakini maumbile ya nje, viungo vya nje haviko vya kike zaidi, ama labda kuna vya kiume. So baada ya kupitia miaka kadhaa na hii speciality ya pediatric surgery, unajua kuna hiyo speciality ya pediatric surgery, baada ya muda fulani akifika teenage, akiona inamsumbua zaidi, anaweza kuja plastic surgery na tunafanya hiyo gender reassignment.
Naam. Christine anauliza ni cream gani inafaa nitumie nitoe acne na pimples kwa uso bila kufanyiwa chochote?
Kuna cream mingi, lakini muhimu kwanza aonekane na daktari mwenye amehitimu ndio tu confirm kwanza ni acne. Unajua ukisema hapo hatujui kwanza kama ni acne, inaweza kuwa shida nyingine. Kwa hivyo kwa shida kama hiyo ningemwelekeza kwa hawa wanaitwa dermatologists. Aanze huko kwanza, wakiangalia wakiconfirm ni acne, watampatia cream ambayo inahitajika.
Kuna mmoja hapa anauliza, anasema swali langu ni majuzi mtandaoni tuliona kwamba msichana mmoja aliaga dunia kwa ajili ya kufanyia upasuaji wa kuongeza matiti na akaaga dunia kwa kuwa alikuwa amekatwa ndani ya utumbo. Je, kufanyia upasuaji wa aina hii wa kuongezewa vifaa bandia Inaweza kuathiri sehemu nyingine ya mwili?
Kwa vifaa bandia tunasema implants.
Yes.
Tuseme kama unawekewa implants kwa matiti, kwa makalio, kunazo ambazo zinafaa regulated worldwide. Na kunazo zile ambazo ni backstreet. Watu wengine wakitumia hizo za backstreet zina leak, zinaleta shida kubwa sana. Na ukiona hata hivi vipindi vya America, England, yote iko na hiyo shida watu wanaonyesha. Lakini kwa upande wa shida ambayo mtu anakufa baada ya aesthetic surgery ni jambo la kusikitisha. It's very regrettable. Plastic surgeons are deeply troubled and they also work to be qualified to ensure everything is done properly. That case is being handled by the Kenya Medical Practitioners and Dentists Board. So all questions can be answered by them because we cannot comment on that. Yeah. Na ndio maana tulikuwa tunasema lazima mtu ukitaka upasuaji unafanya homework, unajua ni nani.
Leonard kutoka Matunda anauliza, je, mtu anaweza kupasuliwa afanywe mrefu au awe mfupi?
Kupasuliwa wapi?
Sasa sijui.
Unajua wewe ukiona unaona ni kupasuliwa wapi?
Mimi sijui, mimi ni mfupi, kwa hivyo labda naweza kuwa nimetamani kuwa mrefu kidogo.
Sasa unajua kama UK kulikuwa wakati fulani miaka kadhaa iliyopita kulikuwa na hii surge ya wasichana wanataka kuwa air hostess. So ilikuwa inabidi wakuwe a certain height. Walikuwa wanaenda certain surgeries ku lengthen their bones kwa sababu wafikishe hiyo height. Lakini kama mtu anauliza mambo mengine ya kiume, hiyo pia inafanyika. Yote inaweza refushwa. Yeah.
Mwingine anasema Faith Mulwa kutoka Mombasa, mtu akifanyia upasuaji wa sehemu yote ya mwili kabla ya kupata mtoto, wakati ambapo anapata ujauzito, mtoto atakuwa sawa?
Mtoto huwa anakuwa sawa, lakini ni muhimu ueleze daktari wako, daktari mwenye your gynecologist, obstetrician, unamweleza ulifanyia upasuaji mahali fulani, kwa sababu ajue, ikuwe kwa akili yake, in case of anything aweze kujua njia gani.
Kuna mwingine amesema kuwa natafuta mada alikuwa ameuliza, hata nitumie ya Emily kutoka Mombasa, anasema yeye ako na poti, yani tumbo kubwa, nataka ipunguzwe, kuna madhara?
Inaweza punguzwa. Inaweza punguzwa na it's relative, it's very safe. Inaweza punguzwa akikuja Kenyatta, inaweza punguzwa akitafuta madaktari ambao wamehitimu. Kama yeye ni mtu anataka kufanyiwa kwa hospitali ingine ambayo si ya serikali, pia anaweza watafuta huko na anaweza fanyiwa.
Kuna mwingine amesema pia gym imemshinda, anashindwa kupunguza uzito, anaweza kufanyia upasuaji?
Inategemea ni uzito wa aina gani, kwa sababu tena hapo plastic surgery kwa wale ambao ni wazito zaidi, plastic surgery wanafanya kazi na general surgeons. Unajua kuna wale unaita obese, wakubwa zaidi, hata kuenuka kwa kiti hawawezi. Watapitia general surgeons, watapitia dietitians, nutritionists, waelekezwe maagizo. General surgeons wanaweza amua kufanya kama hiyo uzito imekuwa threat to life. Unajua unaweza kuwa mzito hata ukilala usiku unafunga koo, unashindwa kupumua. Wanaweza amua wafanye upasuaji, alafu baada ya kilo kupunguka unakuja kwa plastic surgeons, alafu sasa saa zile unajua kuna mafuta ama ngozi imekuwa excess, tunaweza punguza.
Hili jambo la kupunguza tumbo limewagusa wanawake wengi. Mama Kim anauliza ni shilingi ngapi hata ajipange anaweza kuja kesho?
Inategemea. Unajua kwanza lazima tukuangalie, tujue kwanza shida ya tumbo ni nini. Na kuna njia mingi ya kushughulikia shida ya tumbo. Kama ni shida ambayo tumeona inahitaji surgery, kuna njia mbili. Kuna moja ni liposuction na nyingine ni tummy tuck. So baada ya hapo sasa ndio utaelezwa bei ya tummy tuck na bei ya liposuction. Na kuna tofauti kama ni hospitali ya serikali kama Kenyatta na hospitali ya kibinafsi nyingine.
Kuna mmoja La mwisho, kuna mmoja ameuliza ukiwa umetoa tint, kama uko mweusi ukataka kuwa mweupe na rangi yako imebadilika, kisha unataka tena kurudi kuwa mweusi, unaweza kufanyiwa hivyo?
Inategemea ni nini ulitumia kubadilisha tint.
Sasa kuna watu wengi wanatumia madawa ya kujipaka, wengine ya kumeza, wengine haijulikani wametumia nini, wamenyamaza. So lazima kwanza tumuone, atueleze kwanza shida alibadilishaje. Tukiona ni shida ambayo tunaweza reverse, then tutakueleza ndio tunaweza reverse.
Naam.
Kwa sababu madawa mengine wanatumia, you may not be able to reverse. Unaweza you can try to return it close but not to the way it was before.
Daktari Alex Okello ambaye ni msajili wa muungano wa madaktari wa upasuaji humu nchini anapatikana katika hospitali kuu ya Kenyatta hapa jijini Nairobi. Wengi wameuliza wanaweza kumpata wapi? Unaweza kumpata katika hospitali kuu ya Kenyatta kwa maswali zaidi, ama ukitaka kupata ushauri zaidi kuhusiana na upasuaji ama kubadili tu maumbile kutokana na kama unatafuta urembo ama unajaribu kupunguza makovu ambayo yametokana na labda majeraha na vitu kama hivyo. Asante sana kwa kutazama taarifa za jukwaa la KTN na kushiriki. Tukutane katika muda mfupi ujao, maanake nakuletea taarifa za KTN leo hivi punde. Mimi ni Mashirima Kapombe. Usio.